Ni takriban majuma mawili ambapo unyakuzi wa uwanja wa shule ya msingi ya Langata ulipogonga vichwa vya habari baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuandamana na kudai haki yao. Mkabala na shule ya msingi ya Langata hapa jijini Nairobi ni uwanja wa ndege wa Wilson ambao kwa sasa sehemu yake ilinyakuliwa mwezi huu na mstawishaji asiyejulikana. Kulingana na sheria za viwanja vya ndege, mita 30 ndio umbali mdogo unaopaswa kuzingatiwa, haswa endapo mmoja angependa kutekeleza shughuli karibu na uwanja wowote wa ndege. Lakini cha kustajabisha ni kwamba mstawishaji huyu ameanza ujenzi wake takriban mita 5 kutoka angatua ya ndege.
Wilson is now a lot, lot more unsafe with that construction going on.
Mstawishaji huyu amenyakua eneo linalopaswa kuegeshwa na hata kupitia magari na teksi za uwanja huu. Vilevile ni eneo ambalo wapita njia humu ndani walikuwa wametengewa kutumia. Kwa sasa maisha ya wapita njia yameathiriwa, haswa ikizingatiwa kuwa wanalazimika kutumia barabara zilizopo karibu na angatua.
The aircraft has a wide wingspan, and we have aircrafts with that wide wingspan that can go up to the structure, or the wing of an aircraft going into someone.
Endapo hatua za haraka zitachukuliwa, ujenzi unaoendelea hapa utaathiri utendakazi wa uwanja huu wa ndege na kulazimika kufungwa kwa sababu za kiusalama. Kwa sasa kilichosalia ni kusubiri hatua ambayo serikali itachukua ili kutetea uwanja huu wa ndege. Haya yanajiri huku ripoti zilizotolewa na kampuni ya Haas ikionyesha jinsi ardhi jijini ilivyo na bei zaidi ya dhahabu. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.